Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiisoma Qur'ani, karibu thuluthi ya Qur'ani ni historia, karibu thuluthi ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu amezungumza historia mbalimbali za mitume, historia za watu wema, historia za watu waovu, historia za wanawake, historia za wanaume, historia za watoto, zote ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amezieleza. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amueleze mtume taarikhi yote ile? Ni kwa sababu katika tarikhi mwanadamu atajua waliopita walifanya nini, na mimi hapa nilipo natakikaniwa niendako nifanye nini. Na lau si tarikhi, ndugu zangu, lau si tarikhi, mwanadamu asingeliweza kuyafungamanisha yaliyopita kuyafungamanisha na yanayokuja. Lakini kinachomsaidia mwanadamu akafungamanisha kulikuwaje na hapa tulipo tuko wapi na tutarajia kesho tutakuwa wapi, kinachomsaidia mwanadamu katika yote haya ni masala ya kujua tarikhi. Na Ibn Khaldun katika mukaddima wake ana maneno mazuri sana kuhusiana na ilmu ya tarikhi na faida za ilmu ya tarikhi na namna gani kuna umuhimu mtu kuisoma tarikhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakadhalika naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, twakueleza visa vya mitume waliotangulia ili tuweze kuuthubutisha ule moyo wako. Hizi ndugu zangu ni baadhi tu ya zile faida ambazo mwanadamu atazipata zamani akiisoma tarikhi, si kwa mujarrad wa taslia, si kwa mujarrad wa kujipumbaza, ni kwa mujarrad wa kuchukua mawaidha pale ndani na kuchukua mazingatio. Mwanadamu lazima aondoke na kitu. Wa illa lau tarikhi ingelikuwa haina uzito, Mwenyezi Mungu asingelikithirisha kwenye Qur'an, wala wanazuoni wasingelikuwa na mijalladat kutueleza kulikuwa nini mpaka pale walipofikia wao. Lakini mpaka kuandikwa vitu kama hivi ni kwa sababu tuvisome na tupate taarikhi.